Zaburi 139 mstari wa 16.
Macho yako yaliniona kabla sijakamilika.
Macho yako yaliniona kabla sijafanya nini?
Sijakamilika.
Sijakamilika.
Chuoni mwako ziliandikwa zote pia.
Chuoni mwako ziliandikwa zote Mimi nataka niambie mtu mmoja kabla niendelee.
pia.
Kabla wewe hujazaliwa, Mungu alikujua.
Yes.
Mungu alikuona. Na Mungu ana, niseme daftari, ana daftari lake huko mbinguni ambalo amechora maisha yako katika mikono yako. Toka hujaingia tumboni kwa mama yako, yupo Mungu ambaye alikujua. Haijalishi utakutana na vita vingapi, haijalishi utacheleweshwa kiasi gani, lakini yupo Mungu ambaye anakujua.
Yes.
Na huyu Mungu nampenda, maana hachelewe wala hawai.
Yes.
Haijalishi usiku utakuwa mrefu kiasi gani, lakini kupambazuka kuko hapo.
Oh yes.
Kwa hiyo maisha yako wewe, kando na vitisho, kando na majaribu, kando na vikwazo, maisha yako iliandikwa zamani.
Oh yes.
Mungu alipanga kila stage ya maisha yako. Wewe unaweza kutana na mambo mageni, lakini mbele ya Mungu sio mageni, ni process tu ambayo Mungu iko nakupitisha. Kuna watu wengi, mtu analalamika, Mungu mbona mimi namaliza hiki naingia kwenye hiki? Mimi nataka nikwambie hivi, utamaliza kile na utaingia kwenye kingine. Kwa sababu gani? Wewe ni dhahabu safi.
Oh yes.
Na dhahabu safi udhibitishwe inapopita kwenye nini? Kwenye moto. Moto haipunguze gramu za dhahabu, lakini moto inatofautisha dhahabu na English gold. Moto inatofautisha mpauko na dhahabu safi. Nataka nikwambie hivi, inawezekana mko wawili watatu mnapita sehemu moja. Ndio maana nimeongea, mimi nasema avumilie mpaka mwisho ndio ataokoka.
Yes.
Mnaweza pita kwenye moto na mtu, usishangae wengine wanateketea, usishangae wengine wanajipa sumu, usishangae wengine wanajinyonga.
Yes.
Lakini kando na majaribu yako unaendelea kupambana, unaendelea funga na kuomba, unaendelea kutafuta Mungu.
Yes.
Hauko mtu wa kawaida, wewe ni dhahabu. Hautengenezwi ili uharibikiwe, lakini unatengenezwa ili ungae zaidi.
Yes. Zaidi.
Na Mungu anasema kabla haujatokea, yeye alikujua na aliandika kila kitu.
Yes.
Kumbe hakuna kitu kigeni. Haijalishi utarogwa ndugu yangu, haijalishi watakunyanyasa, haijalishi umekataliwa na huyo mtu mnataka kutoa roho, unatajiwa juu ya mtu wa kawaida. Mtu mwenyewe amekukataa lakini bado unakula ugali unasinzia. Mungu anajua kwamba ungelikataliwaka. Unaweza penda mtu sana, lakini huyo mtu akakuumiza sana, akawa jaribu kwenye maisha yako. Kama unapendaka Mungu na unaogopaka Mungu, mimi nakwambia iko siku utapatiaka Mungu sheria, unasema asante maana uliniepushaka na huyu mtu. Unajua kuna vitu ambavyo vinatokea, wewe unashindwa elewa, unaendekeza hisia. Unaendekeza hisia, unatembea na majira, lakini Mungu ni Mungu wa majira na nyakati. Na kila kenye Mungu anafanyaka ni kwa faida ya watoto wake. Mungu afanyake bahati mbaya. Mungu hufanya kila kitu kwa sababu. Haijalishi inakuja kwa image gani. Huwa mimi nashangaaga Mungu, maana Mungu anaweza kuambia uende Kanani, mji unaovuja maziwa na nini na asali, lakini hata kuambia venye utakutana navyo katikati. Anakuambia nenda, lakini siri ya katikati anaificha. Kuna watu wengi wako hapa, Mungu amewaambia mambo makubwa, Lakini Mungu akuwapatia habari za njiani. Na kuna wengine wako hapa wameanza choka ndani ya ahadi, maana walipewa ahadi lakini hawakupewa siri ya njiani.
Yes.
Lakini leo nimetumwa na Mungu nikwambie, haijalishi utakutana na nini njiani, haijalishi utakutana na nini njiani, haijalishi utakutana na nini njiani, mimi naona utafika kwenye unaenda, utafikia baraka zako, utafikia ahadi zako, utafikia baraka zako, utafikia baraka zako, utafikia baraka zako, utafikia baraka
Aha. Ndiyo. Yes. Yes. Amen. Amen. Yes. Oh yes. Amen. Zako. Amen.
Haleluya. Na mimi nataka nikuambie katika mafundisho ambayo siwepuuzia ni mafundisho ya nyota. Kwa sababu gani? Kila mmoja wetu ana nyota yake. Sema tena nyota. Kila mmoja wetu ana nyota yake. Sema tu tunapishana aina za nyota. Hakuna mchawi anaweza kufuatilia kama hajasoma nyota yako. Unajua tunaweza pishana rangi, tunaweza pishana urefu, tunaweza pishana Kiingereza, Kizungu na Kiswahili, lakini acha nikwambie kwenye nyota kubwa ipo hivyo yote ni sifuri. Nisikilize vizuri. Kuna watu wako hapa bosi zao hawajui Kiingereza, lakini wao wanaongea Kiingereza utafikiria memeza Obama. Amen. Kuna watu wako hapa ukimwona anapita na mume wake unasema huyu mwanaume alirogwa kama nini? Hakuna cha kuroga, ni nyota tu, hakuna kingine. Unaweza hukumu mtu fulani anatajivuna, kwani yeye ni nani? Masheri, hakuna vya kwani yeye ni nani. Ndio maana nasema kabla upigane na mtu, jua amebeba nyota ya aina gani. Na nyota ya mtu iking'aa inabadilishaka rangi. Anaweza kuwa mfupi, nyota kamfaa mrefu. Anaweza kuwa hana shepu, nyota kamupa shepu. Anaweza kuwa na meno yetu hii ya Arusha, nyota ikafaa meno meupe pio. Sa nyota ya mtu inang'aa. Huyo mtu akwake na madhaifu yoyote, madhaifu yake nyota inafinikaka. Ndio maana usiombe Mungu nipe urembo, omba Mungu nyota yako ingae. Maana nyota iking'aa watu hawaonake urembo, wanaonaka nini? Kuna mtu yuko ananielewa? Na kwa sababu kila mmoja ana nyota, na ili adui akuinukie, ili shetani acheze karibu na wewe, ili watesi wa kuandame. Acha nikwambie, hata Waswahili wanasema mti wenye matunda ndo upigwa nini? Hawezi kutana tu mkalibutusi, sijui na nyinyi mnaita hivyo. Wewe umeona hata kichaa haezi dili na mti ambao sio ya matunda, japo ni kichaa. Akikutana mti wa hembe atakata nini? Anaweza piga mawe mpaka kesho apate nini? Lakini hakuna mtu ambaye anadili na sehemu ambapo hakuna kitu. Ndio maana siku zote wa Kristo ambao wanalalamika kozi wana madui, wale wa Kristo hawanaga akili, ni wapumbavu. Maana hata nikwambie, watu hawawezi poteza muda wao. Mtu hawezi toa miguu yake aende Tanga, aende Sumbawanga, aende sijui wapi, aende kukuroga kama hajaona kitu kwako. Lazima kuna kitu ambacho amefanya nini? Ukubwa wa vita ya mtu ndo ukubwa wa nyota yake. Haleluya. Sona wanakwaya wanaweza simama hapa. Amen. Kuko tu binti mwenye watu wote wanachukiaka na hajawakosea. Sijui kama unanielewa. Unafikiri nini nafanya watu wamchukie na hajawakosea? Ni nyota yenye amebeba ndio inamuinulia nini? Na popote kwenye nyota iko lazima iangaze. Lazima watu waione, lazima watu waifuatilie, lazima watu waitafute. Ndio maana ukutana, mnaweza kuwa kazini mnapokea mshahara sawa, lakini wewe tu ndio uko na madui ofisi nzima. Nataka unifuate vizuri. Biblia inasema hivi, wakati Yesu anazaliwa, Yesu alikuwa bado ni mtoto mchanga. Ukiingia Mathayo 2:2, mwenye kuna Biblia, Mathayo 2:2, wakasema tumeona nini?
Nyota.
Nyota.
Yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi?
Yesu hapo haonekani. Usikuwa unapigana sana na watu wanaokuzunguka tu. Unaweza ukawa na maadui ambao wako nje kabisa na mahali ulipo, na wanajua maisha yako A to Z. Biblia inasema yuko wapi yeye aliyezaliwa?
Yes.
Maana tumefanya nini?
Anasema kwa maana tuliiona nyota yake mashariki.
Hawajui kwenye Yesu iko. Yesu yuko horini huko kwa ng'ombe. Lakini nyota ya Yesu ilimwacha Yesu kwenye alikuwa, nyota ikaanza safari. Leo kuko watu wako hapa atakwambia niliota niko kijijini kwetu. My friend, siku zote tunahubiri kuhusu nafsi. Haleluya. Nafsi kama kawaida yake huwa haitulie. Kuko mtu mwenye yuko hapa lakini nafsi yake haiko hapa. Mwingine nafsi iko ofisini, iko naangalia wanafiki wake wote. Mwingine nafsi yake iko nyumbani kwao huko. Mwingine nafsi iko kijijini. Yaani tunaweza kuwa hapa lakini nafsi ya mtu haiko hapa. Na Mariamu alibaki na mtoto Yesu. Amen. Lakini nafsi ya Yesu Kristo, maana siku zote nyota hukaa juu ya nafsi. Sijui kama kuna mtu uko unanielewa. Nyota hukaa juu ya nini? Juu ya nafsi. Wakati Mariamu yeye ananyonyesha, nafsi ikachomoka. Alafu na kwa taarifa yako, watu wanasema majusi, majusi ni wachawi. Naomba unisikie vizuri. Majusi ni wanani?
Wachawi.
Nyota ikaacha wachungaji, nyota ikaacha manabii, nyota ikaacha maintersessor, nyota ikaenda kwa wachawi. Sijui kama kuna mtu uko ananielewa. Mimi nakuombea Mungu kuanzia leo nafsi yako itulizwe kwa jina la Yesu.
Amen.
Na nafsi yako ikichomoka iende kwa wasaidizi wa hatima, isiende kwa wauaji wa hatima.
Amen.
Wakati Yesu akiwa huko, nafsi ya Yesu Kristo wala nyota ya Yesu ilibeba kiashiria nani amezaliwa. Kuna mtu ananifuata? Ndio maana kuko watu wako hapa, vita yao ilianza toka wanazaliwa. Unakutana mimba inaingia tumboni, mama yeye mwenyewe hataki mimba, anakunywa vidonge mpaka anachoka, mwisho anaona atakufa zae tu. Mimba inaingia, baba hataki mtoto. Haleluya. Yaani mtoto ameanza vita toka akiwa tumboni. Mimi nataka nitabirie mtu ambaye aliingia mimba bahati mbaya.
Tabiri. Yes.
Na mpaka sasa anajihisi ana mikosi, anajihisi ana bahati mbaya. Mimi nataka nikwambie nyota yako itang'aa, na hata waliokukataa watakutafuta.
Amen. Amen.
Nyota yako itang'aa, utafanya vitu vyenye wengine hawatafanya.
Yes. Amen.
Umezaliwa bahati mbaya, umezaliwa bila mpangilio. Mimi nataka nikwambie, inawezekana mama yako hakutaka, baba yako hakutaka, lakini Mungu wa mbinguni alitaka.
Yes. Yes.
Mungu wa mbinguni alitaka.
Amen.
Mungu wa mbinguni alitaka, maana alijua kabisa wewe ndio utafanya wapulize perfume ambao hawajawahi
Amen. Puliza. Yes.
force. Mimi naomba Mungu akupe neema urelax. Ufanye nini? Urelax. Uelewe kwamba naweza jua ya sahihi, lakini ya kesho anaijua Mungu. Naweza jua ya mwezi wa 10, lakini mwisho wa mwezi wa 11 anaijua Mungu. Ndio maana nimesema Disemba utakuja na shukurani nzuri madhabahuni, maana Mungu wa Nabii Elisha Muliri atakutumia surprise isiyokuwa ya kawaida. Mungu wa Nabii Elisha atakusurprise kwa njia ya juu sana. Mungu wa Nabii Elisha atafanya kitu ambacho hukutegemea. Biblia inaniambia hivi, nyota ya Yesu ilieleza ni nyota gani.
Bwana Yesu asifiwe. Nyota yako imebeba utambulisho wako. Amen. Unajua wewe ambaye umeokoka unaweza pokea mtoto nyumbani kwa sababu huna macho ya kiroho, ukamchukua ni mtoto wa kawaida. Lakini Freemason anaweza ona mtoto mwenyewe ananuka kikwapa. Anavaa ndala tofauti, akazumu ule mtoto, akaangalia hana kitu sahihi, lakini nyota yake nasema, sijui kama uko unanielewa. Sisi ndio huwa tunapuuzia watu, lakini wachawi hawapuuzie mtu kabla hawajasoma nyota yake.